Unapoona maamuzi yanafanyika kimataifa, maamuzi yanafanyika katika dunia hii, katika tawala mbalimbali za kiserikali, katika nchi dunia tulionayo na nchi tofauti tofauti, katika mfumo uliopo sasa, kuanzia karne hii tulionayo na mwaka huu wa 2023, mfumo unaotawala ni wa mnyama. Na angalia huyu mnyama aliyetoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7. Anaposema pembe 10 anamaanisha mataifa 10 yenye nguvu duniani, ameyabeba kimfumo. Kwa hiyo utaona haya makufuru sio kwamba watatukana tu, akamtukana Mungu na yeye aketie juu ya kile kiti. Si kwamba anamtukana matusi ya kwenye kinywa, anamtukana kimfumo wa utakatifu. Mungu amesema nini kuhusu watakatifu walioko duniani na wanadamu waishije katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili? Yeye anakuja na mfumo wa kuwatoa watu katika ulimwengu wa roho huko huko waliko, anawabadilisha gia, anapachika kitu kingine. Anasema okay, siwabadilishi msalaba, msalaba utabaki kwenye jengo la kanisa. Na Biblia sikubadilishi Biblia, weka nayo tu Biblia, ila nakubadilishia sera za kuongoza kanisa. Na Bwana akanambia kama asipoona watu wanaojitokeza kuomba na kumtafuta Mungu uso na kuketishwa mbingu ya saba, ili wasikie mapenzi ya Mungu huko mbingu ya saba, ili Bwana awasikizishe sauti zake, Bwana awasikizishe watakatifu nia yake na maono yake katika nchi na taifa la Tanzania, ili Tanzania ibebe mustakabali wa dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe wasikilizaji. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ni wasaa mwingine mwema ambao Mungu ametupa, na nipo kwenye mkoa huu wa Arusha. Kama nilivyokuwa katika mitiririko mingine ni kuwaeleza namna ambavyo Mungu amenipa agizo mimi pamoja na timu yangu kwa ajili ya kuendesha maombi ya kitaifa. Tuko kwenye maombi ya kitaifa, na tunapokanyaga katika mkoa huu wa Arusha tunaubeba mkoa wa Arusha, lakini pia tunabeba Tanzania nzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, msikilizaji wangu na mtazamaji wa vipindi vyetu unaotufuatilia huko kwenye Tengwa TV, wanaotupata kwenye channel yetu, ninaomba niwape maelekezo machache. Fuatilia nyakati tulizo nazo, linganisha na nyakati zilizopita, ili upate uchungu wa kumtafuta Mungu uso kwa ajili ya taifa. Rudi nyuma miaka 30 iliyopita. Angalia taifa letu, angalia mfumo wa dunia ulivyo. Hii dunia iko kwenye mifumo ambao ni wa kwenda kuangamizwa, na si wengi wanajua kwamba dunia hii inakwenda kuangamizwa. Tuko kwenye mfumo mbaya sana. Wakati Bwana ananiambia juu ya miaka 7 ambayo dunia itaipitia, miaka 7, aliponitokea Bwana akanisemesha kwamba dunia inakwenda kupitia miaka 7 ya shida na mateso, mambo mazito yanakwenda kutokea, yako mambo maovu yanakwenda kulipuka, na kwa maovu hayo Mungu hataweza kuvumilia. Mungu hataweza kuvumilia. Uovu unaofanyika duniani ni mkubwa mno kiasi kwamba viwango vya watakatifu wanaomtafuta Mungu kuomba, ufahamu wao ni kidogo sana kuhusiana na uovu ulioko duniani. Kwa hiyo tuko kipindi cha mwisho kabisa, kio cha mwisho. Yesu akasema kizazi hiki hakitapita. Nataka nikuonyeshe maandiko, nikujulishe tuko wakati gani, ili ujue jinsi ya kujipanga kuomba kimkakati, kuliombea taifa. Na sio watu wengi sana walio na ajenda ya kubeba taifa, kuliombea taifa. Sio watu wengi walio na ajenda ya kuiombea serikali. Sio watu wengi walio na ajenda ya kuombea tawala za mikoa na mambo mengine katika taifa. Kila mtu anajikita kuombea taratibu wake, utaratibu wake binafsi. Kama ni mchungaji anajikita kuomba, kuambia watumishi wake wafunge, waombe, kanisa lake lifunge liombe, ili Mungu aokoe watu waje kanisani kwenye mfumo wake wa kanisa. Lakini sio kuambia watu tufunge tuombe kwa ajili ya Mungu aokoe watu, hawawezi kuwaleta kwa Yesu Kristo katika mfumo wa injili ya kiroho. Kila mmoja anavutia kwake.
Huyu anafunga na kuomba mkesha watu waje kanisani. Huyu naye anafunga na kuomba Mungu amfanikishe katika dhana aliyoibeba ya maslahi binafsi. Maslahi binafsi. Wako wapi wakina Daniel wa leo watakaosimama na taifa la Tanzania, watakaosimama na Afrika, watakaosimama na Afrika Mashariki? Wako wapi? Kila mtu anatafuta mada ya kwake. Angalia hali tulio nayo ya siku za mwisho na mfumo unaotawala sasa. Acha nikuonyeshe ili ubadilishe gia ya kuomba kwako. Angalia maandiko yanasema katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa kwanza. Anasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Majina ya makufuru. Sasa acha niende kidogo kidogo. Unapoona maamuzi yanafanyika kimataifa, maamuzi yanafanyika katika dunia hii, katika tawala mbalimbali za kiserikali, katika nchi dunia tulio nayo na nchi tofauti tofauti, katika mfumo uliopo sasa, kuanzia karne hii tulio nayo na mwaka huu wa 2023, mfumo unaotawala ni wa mnyama. Na angalia huyu mnyama aliyetoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7. Anaposema pembe 10 anamaanisha mataifa 10 yenye nguvu duniani. Ameyabeba kimfumo. Si mnyama utakayemuona kama dubu au simba kwamba atatokea live. Wakristo wanafikiri atatokea mnyama anatembea. Ni mnyama katika mifumo ya tawala za serikali. Anakuja na mifumo ya maunganiko. Ndio maana unasikia wengine wanasema G7, wengine G20, utasikia maneno mengi huko. Ni mifumo ya kitawala huyo mnyama. Na wakati yananenwa na malaika wa Bwana kumuonyesha mtumishi wa Mungu Yohana,
Yalikuwa bado hayajatokea haya mataifa 10. Halikuwa bado hayajajiorganize kimfumo na dola na ukubwa wa dola zao kujiimarisha kiuchumi na kiutawala na kuimarisha serikali zao na majeshi yao. Walikuwa bado. Lakini sasa tayari imekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, na juu ya pembe zake ana vilemba 10. Anaposema vilemba anamaanisha nini? Anaposema vilemba anamaanisha sera. Sera. Na sio wengi ambao watasoma maandiko wajue vilemba ni kitu gani. Katika ulimwengu wa roho Bwana aliponifunulia sera za kimataifa zinaachiliwa kama utawala bora wenye kutaka kunufaisha watu husika na mataifa maskini yanayotaka kuomba msaada.
Vilemba 10 ni sera, na yatakapokuwa yanaachilia hizo sera za kutawala mataifa ya Afrika, mataifa mengine mbalimbali kusini na kaskazini, utaona akiinuka rais anayetaka kupinga hizo sera za hayo mataifa, anawekewa vikwazo. Bwana Yesu asifiwe. Anawekewa vikwazo. Kwa hiyo na kupanga kimkakati upate kuona namna Mungu anavyoitazama dunia na wewe unavyoitazama dunia na mfumo wako wa kifamilia unaoishi nao, na watoto wako na mke wako na kanisa lako, kama ni kiongozi wa kanisa, kama ni kiongozi wa serikali kwenye idara mbalimbali. Nataka nikuonyeshe viwango unavyopaswa kubadilisha gia ya kuomba. Angalia maandiko yanasema juu ya vilemba 10, maana yake sera, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Anaposema majina ya makufuru maana yake nini? Majina maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe. Anaposema majina ya makufuru anamaanisha ni mfumo wa taratibu za kiutawala. Ndio maana unasikia kuna wengine wana mlengo wa kushoto, wengine mlengo wa kulia. Hicho ndicho anachomaanisha hapa, majina ya makufuru. Bwana Yesu asifiwe. Sasa makufuru yanaweza yakawekwa kwenye noti, kwenye pesa. Makufuru.
Yanaweza yakawekwa kwenye madawa hospitalini. Makufuru yanaweza yakawekwa kwenye sindano. Makufuru vinaweza vikaandikwa vitabu ili kuwagawia wanafunzi shuleni, kwenye vyuo vikuu. Mitaala mbalimbali inabadilika kwenye sekta ya elimu. Majina ya makufuru. Wanainuka watu kama unaona kama ni chama, kama society namna hii. Alafu anakuambia sisi ni chama cha mashoga, tunaomba usajili serikalini. Majina ya makufuru. Unakuta kiongozi wa nchi anakuna kichwa, nifanyeje? Mataifa ya Afrika yanalia, yanategemea msaada. Magharibi wanalazimisha kutaka kuitawala dunia kimfumo, wameandikwa kibibilia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaona haya makufuru sio kwamba watatukana tu. Wanasema nao akamtukana Mungu na yeye aketie juu ya kile kiti. Si kwamba anamtukana matusi ya kwenye kinywa, anamtukana kimfumo wa utakatifu. Mungu amesema nini kuhusu watakatifu walioko duniani na wanadamu waishije katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili? Yeye anakuja na mfumo wa kuwatoa watu katika ulimwengu wa roho huko huko waliko, anawabadilisha gia, anapachika kitu kingine. Anasema okay, siwabadilishi msalaba, msalaba utabaki kwenye jengo la kanisa. Na Biblia sikubadilishi Biblia, weka nayo tu Biblia, ila nakubadilishia sera za kuongoza kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Anakubadilishia sera za miongozo na taratibu. Hiyo ndio shida inayokuja na iko mbele yetu sasa, muda umefika. Na Bwana akanambia kama asipoona watu wanaojitokeza kuomba na kumtafuta Mungu uso na kuketishwa mbingu ya saba, ili wasikie mapenzi ya Mungu huko mbingu ya saba, ili Bwana awasikizishe sauti zake, Bwana awasikizishe watakatifu nia yake na maono yake katika nchi na taifa la Tanzania, ili Tanzania ibebe mustakabali wa dunia nzima. Maana yake watoke wainjilisti kuhubiri dunia nzima injili ya siku za mwisho. Maana maandiko yanasema ile Mathayo 24:14, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote kwa ushuhuda kwao. Maandiko yanaendelea kuniambia ikatokea nini? Inasema hivi, alikuwa na majina ya makufuru, na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu. Kwa nini mfano wa chui? Chui maana yake nini? Chui, angalia chui anapotaka kuwinda mnyama, anamuwahi wapi? Au akimwotea mtu, anamuwahi wapi? Anaposema chui anamaanisha ni ukatili, roho ya ukatili. Angalia ukatili, roho ya ukatili ilivyomwagwa duniani dhidi ya watoto. Watoto wanavyonyanyasika, wanabakwa. Roho ya chui, mfumo wao unafikiri ni chui wa aina gani? Ni chui mfumo. Roho inainuka kwa wazazi, wanabaka watoto wao. Wanaume wanawalawiti watoto wao wa kiume kwa mikataba ya kifrimasoni ili wapate utajiri. Na wanaolawiti namna hiyo wanafanya ule ufuska. Maana yake wana dhamana kubwa kwenye madaraka yao, kwamba hata sheria haiwezi kumchukulia nafasi, haiwezi kumuondoa kazini. Wana mikataba mikubwa ya Illuminati. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza na anasema alikuwa mfano wa chui na miguu yake ilikuwa kama dubu, kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Kwa nini wanyama watatu wamefananishwa? Huyu mnyama mfano wake, angalia wanyama watatu katika mapoli. Angalia simba ni nani kwenye mapoli? Maana ni mtawala wa mapoli. Simba ni mtawala polini. Okay, chui ni rarua, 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 dubu kanyaga kanyaga na kuangamiza. Sasa anaposema dubu, maana yake ndio huo mfumo dume unaoingia. Mwanaume anaona shana shida kubaka mwanaume mwenzake, anamlawiti mwanaume mwenzie. Huo ndio udubu unaposikia kama dubu. Na wanatoa pesa nyingi sana na wanazisaidia mpaka serikali, kama serikali zile ambazo zimedhamini, ili waweze kuandaa hizo sera zao na kuzipitisha kisiasa. Maana yake hawa watu wanaingiza ule mfumo wa kidubu. Wanaume wanaingiziwa roho ya kuwatamani wanaume wenzao. Maana yake ni roho ya kukanyaga kanyaga bila kujali. Wanapewa misaada ya vijana wadogo,
Wanapewa misaada ya fedha kama wanakopeshwa fedha. Inaingizwa mfumo ndani yao. Nchi iko pabaya, taifa liko pabaya, dunia iko pabaya kuliko kawaida. Huu sio wakati wa kulala. Sasa haya maandiko yalikuwa yanaonyesha unabii ambao ulikuwa hujatimia bado. Sasa hivi umetimia. Tuko ndani yake. Huyu mnyama tayari yuko kazini. Tunachosubiria hapa ni lile chukizo la uharibifu kusimama mahali pasipolipasa. Maana yake kutawazwa kwa mpinga Kristo. Ndiko kinacho ishara iliyobaki peke yake ni kutawazwa kwa mpinga Kristo. Tunakwenda wapi watakatifu? Unafanya nini? Bado unatafuta kuombewa upate miujiza? Bado unatafuta kuombewa? Unatafuta kuombewa ujenge nyumba? Bado unatafuta kuombewa na hali? Bado unatafuta kuombewa uende Ulaya? My Lord, my God. Unatafuta kuombewa upate scholarship? Unatafuta kuombewa upako? Bado unatafuta kuombewa upate upako? Upako upo tu, ukiwa na Roho Mtakatifu ni upako, lakini tatizo upako ukipewa wa kazi gani? Utumie wapi? Utumie wapi wa upako? Angalia maeneo upako unaofanya kazi. Biblia inaniambia wakati ule Bwana alipokuwa anashuka na utukufu wake katika wingu na hema ya kukutania, Mungu Musa anamwambia Haruni, kimbia tayari hekaluni, Bwana yuko, utukufu wake umeshuka. Upako kwa kazi gani? Kazi ya matengenezo. Upako uko kwa ajili ya huduma ya matengenezo,
ili kuwatakasa watu na kuandaa watu kiroho. Wakina Medadi wakati ule suna ile mwingine nani walikuwa wakinena kwa lugha, upako umeteremka, wananena kwa lugha. Yoshua anamwambia Musa wakataze, akasema laiti nataka Israeli nzima wangelikuwa na upako kama huu. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Joka akampa uwezo. Akampa nani? Yule mnyama aliyekuwa na mfano wa chui na miguu yake kama dubu na kinywa chake simba. Maana yake anaposema kinywa cha simba, maana yake matamko ya kimataifa. Matamko ya kimataifa ya kibabe kama simba. Ndio maana wanasema kinywa chake ni kama simba, maana yake zile speech zao. Sasa wewe unaamua nini kupambana na kinywa cha simba? Unaamua nini kupambana na yule joka aliyempa joka akampa uwezo yule mnyama? Unaposema joka unamaanisha nini? Unamaanisha shetani. Kwa hiyo huyu mnyama maana yake ni tawala za kiserikali. Alafu unasema joka maana yake shetani. Kwa hiyo utawala wa kimataifa unaotawala dunia, unaoongoza dunia, utawala unaoongoza dunia nzima na sera zake ambazo ni vilemba 10. Na huo mfumo wa muonekano huo mnyama, matamko yake na hizo nguvu anazozitoa, maana yake ni za kuzimu. Ndio maana ni sera za ushoga, sera za Illuminati na Freemason. Unasemaje? Unataka kuniambia nini? Unataka nini? Unataka nini mtakatifu wa Bwana? Unataka nini nikufunulie ujue kwamba tuko kwenye siku mbaya? Unataka nikufunulie ufunuo upi ili ujue kwamba ni wakati wa mnyama amekwisha kutawala? Nikwambie nini? Acha nikwambie maneno mawili matatu ya mwisho. Namuona mtumishi wa Mungu amebeba hiyo headphone kuniambia kwamba hakuna muda tena. Kwa hiyo nataka nimalizie dakika 2 kuweka sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tunalo kongamano la maombi. Tunalo kongamano la maombi mahali pale ambapo nimekutangazia na matangazo yanaendelea pale Pepe Hoteli. Pamekuwa padogo, muda hautoshi, pamekuwa pachache, pamekuwa space imekuwa ndogo. Kwa hiyo watu wanakuja, lakini pale sasa tumebanana. Kwa hiyo tunategemea kesho kuwa mahali pengine. Sasa sijui, wewe njoo tu pale Pepe Hoteli, ukifika pale kutakuwa na watu, kama tutakuwa tumetoka pale tutakwambia tuko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na matangazo yanaendelea. Pepe Hoteli iko hapo Kanisa Road, karibu na Mahakama Kuu. Ukivuka Mahakama Kuu unashuka na hiyo barabara ya Kanisa Road, unaenda mbele kuna Ikulu, halafu kuna ukuta mweupe wa Ikulu. Unapomaliza ukuta wa Ikulu kushoto kwako utaona kibao cheupe kimeandikwa Pepe Hoteli. Kwa hiyo ramani yetu na address ni hiyo ya kufika. Lakini tumefanya maamuzi leo na kamati yangu na bodi ambayo tunayo hapa Arusha kwamba tutafute mahali pengine pa kukusanyika kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya mkoa wa Arusha. Ikumbuka mkoa wa Arusha ni lango. Mkoa wa Arusha ni lango. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ni lango, lazima tusimame kuomba juu ya malango.
Na kuhakikisha kwamba tunaelekeza nguvu zetu za kiaskari katika maombi. Katika kitabu hiki cha Ufunuo, kujua kwamba tawala zinazotawala sasa tayari maamuzi ya yule joka ameshaanza kutoa nguvu zake kumempower yule mnyama anayeketi kwenye kile kiti. Angalia, nimalizie maandiko, mtumishi wa Mungu, hata dakika mbili tu kiniongeza sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, angalia kinachotokea. Nikaona kimoja cha vinywa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Anaposema likapona, manake likatengema, akatengema kiuchumi, akatengema kisera. Dunia ikamsikiliza. Ikamsikiliza kwa namna gani? Angalia, dunia yote ikamstaajabia yule mnyama, ikamstaajabia mnyama yule, wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Maana yake ni mataifa yanapiga kelele, nani atakayeweza kupingana na mfumo wa dunia?
Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea huku chini, angalia, yakasema maneno, akatumia uwezo wa yule mnyama wa kwanza mbele yake, naye akaifanya dunia yote wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama. Hapo niko mstari wa 12. Wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona, naye akafanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu, naye akawakosesha wale wakao juu ya nchi, akawakosesha mpaka kanisa, akawakosesha maaskofu. Unafungua huduma, uchumi unakuwa ni mgumu. Unakwenda Uingereza unapiga magoti, niko tayari kujiunga Illuminati, niko tayari kujiunga Freemason. Unajiunga, unapigwa, unapewa ilizi ya dunia, unaleta kwa watu wako ili uonekane kwamba wewe ni askofu wa kusaidia watu, mwenye moyo mwema, kumbe umeshaingia mkataba. Anasema huku chini ukienda, sema akafanya vita na watakatifu naye akawashinda. Maana watakatifu hawana maombi, hawana neno. Unaweza ukawa na maombi ya bla bla yanayokomea hapa angani tu kidogo. Yako maombi ya kuomba kuketi mbingu ya saba, na nimekuwa na mfululizo huo mpaka sasa tuko volume 5 wa kufundisha maombi ya kuketi mbingu ya saba katika ulimwengu wa roho. Paulo anaandika anasema, namjua mtu mmoja alikuwa katika mwili sijui, alikuwa katika roho sijui, lakini mtu huyo aliyapata miaka 14 sasa alichukuliwa mpaka mbingu ya tatu. Maana yake kama kuna mbingu ya tatu, pia kuna ya nne, pia kuna ya tano, pia kuna ya sita, pia kuna ya saba, mbingu ya ukamilifu. Anasema mtu huyo alinyakuliwa mpaka mbingu ya saba, akasikizishwa maneno ambayo haijuzu mwanadamu ayasikie, maana lugha zake ni za mbinguni. Sasa tunataka ma warriors watakaofunga mkanda, wa mama watakaofunga mkanda tumboni, kusema tuko tayari kwenda na wewe Tengwa kuomba. Tunataka wa baba watakaofunga vitambi vyao, wanasema hatutaki kula, tunataka vitambi viporomoke tuingie kuomba. Tumuombe Mungu kwa ajili ya taifa, tumuombe Mungu kwa ajili ya nyakati hizi mbaya, ili tusije tukamkana Bwana na tukamsujudia yule mnyama kimfumo. Yule mnyama analeta sera na mikataba katika serikali mbalimbali duniani, na hizo serikali kwa sababu ni maskini zinakubali hiyo mikataba, zinakuta zinaingia kwenye mikataba ya ajabu. Oh, utajikuta nchi inapotea bila kujua, na watakatifu wapo wamelala, wala hawana habari, wanatafuta miujiza. Mungu awabariki, Mungu awatunze. Baba, katika jina la Yesu, ninasimama juu ya huu mkoa wa Arusha, ninaomba juu ya malango yaliyo katika mkoa huu, ninayasimamisha malango yakasimame malango, na ninayafunga malango, ninakaza makomeo yake na vizingiti vyake. Ninawainua watu wako watakaosimama malangoni, ili malango yasifunguliwe kabla jua ya kuchomoza, maana jua ni mwangaza wako Kristo, wa injili ya uamsho wa siku za mwisho. Wasimame waombaji katika upande wa mashariki wa Arusha, wasimame waombaji upande wa magharibi wa maingilio ya mji, wasimame waombaji upande wa kaskazini wa mkoa wa Arusha.
Wasimame waombaji, inua watu wako kutoka magharibi, kaskazini na kusini na mashariki, pande nne za mkoa wa Arusha. Bwana, malaika wako wasimame pamoja na watakatifu walio tayari kujitoa kwa ajili ya kuomba, katika jina la Yesu Kristo. Ninauteka nyara huu mji kiroho, ninauzungushia nguvu yako na uwezo wako. Ee Bwana, Wewe ambaye ulionyesha mambo makubwa kwa ajili ya siku za mwisho, ikumbuke Arusha isiwe lango la kuzimu. Ikumbuke Arusha isiwe chanzo cha kuharibu taifa na vijana wetu na watoto wetu. Ikumbuke Arusha na wageni waingiana kutoka katika mji huu wa kitalii. Mungu, hakikisha ya kwamba kila anayeingia katika malango ambayo yameachiliwa kupitisha utalii, watu wako wanatakaswa malangoni, na kama kuna mtu ana nia mbaya anayepita malangoni, oh Mungu, tunaachilia nguvu yako na damu yako kwenye miimo ya malango ya maingilio ya mji, lango la mashariki la mji na lango la magharibi, lango la kaskazini na lango la kusini. Damu yako ikasimame katika hiyo mimo. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti iende kwenye mimo ya malango, kama wakati ule wa Misri ambapo walipaka damu, ili yule mharibu atakapopita usiku asiwaangamize watakatifu pamoja na wenye dhambi. Okoa watoto wako walio chini ya mifumo ya gandamizi ya kiroho, ukawalete pamoja. Wakatakaposikia injili hii, moyo wao ukawake, mioyo ya watu wako ikawake, mioyo ya vijana ikawake, mioyo ya mabinti ikawake, mioyo ya watoto ikawake, mioyo ya wazee ikawake, mioyo ya watu wenye heshima na wasio na heshima, ya wasomi na wasio wasomi,
Ili yenye elimu na wasio na elimu, ya mabosi na watumwa, mioyo yao ikawake ndani yao, wakakumbuka ya kwamba ni wakati wa ukombozi. Wainue vichwa vyao kukutazama Bwana, wainue vichwa vyao kukuangalia wewe, wakayafikiri yaliyoko juu, sio yaliyoko katika nchi. Katika jina la Yesu, kamata anga lote la Arusha, ee Bwana. Majeshi ya malaika wako yazunguke pande zote za mkoa huu, watu wako wakaabudu ibada kwa amani makanisani kwao. Lete uamsho kwenye makanisa yote, peleka injili yako kwa watumishi wako waliopo katika mkoa huu. Badilisha fikra za maaskofu na wachungaji, wajue ya kwamba huu wakati ni wa mavuno, na Bwana anataka kuvuna watu wako, na ili wasimame kwa ajili ya taifa, wasimame kwa ajili ya Tanzania, waiombee serikali, waombee bunge, waombee mahakama, waombee sekta ya elimu. Kila mtu asimame kwa sekta yake kuhakikisha ya kwamba maamuzi yanayotoka bungeni ni ya kwako, sio maamuzi ya watu wachache na faida za watu wachache. Oh, kila kitu ambacho kinaamuliwa bungeni Bwana kikaamuliwe na wewe, wasiamue kwa maamuzi yao na faida zao, katika jina la Yesu Kristo. Wape Watanzania akili za kiroho na ufahamu utokao juu, ili wakajue tuko nyakati mbaya, tena nyakati za mwisho. Kila mtu akafunge kibobe tumboni kuhakikisha kwamba anaingia katika kuomba, na utukufu wako uende naye mpaka mbingu ya saba, katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Mungu awabariki, atende mema. Asante. Namba yangu ya simu ambayo unaweza kuwasiliana na mimi ukanipigia moja kwa moja ni 0694 331055. Nipigie simu 0694 331055. Mwalimu Augustine Tengwa. Mungu awatendee mema. Asante.
Na msikilizaji wa 97.7 ni Mwalimu Augustine Tengwa katika HudumayaUamsho wa kuliombea taifa na mikoa, na kama alivyosema basi wapo hapa mkoani Arusha kuanzia tarehe ya 8 ya mwezi wa 6 siku ya jana mpaka tarehe ya 11 mwezi wa 6 mwaka huu kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anaombea malango ya mkoa wa Arusha. Kuweza kufika kwenye huduma au namba ya simu kwa ajili ya mawasiliano namna kufika katika hoteli ile ya Pepe Hotel unatumia namba 0694 0694 33 10 55, lakini namba nyingine ni 0784 36 55 16. Unaweza ukapiga simu kwa ajili ya mawasiliano namna kuweza kufika pale Pepe Hotel unatumia 0694 33 10 55, lakini 0784 36 55 15 ili kwa ajili ya kuweza kuwasiliana na namna ya kuweza kufika na kuweza kuomba kwa ajili ya kuombea malango ya mkoa Arusha. Mungu akubariki. Muda wote umekuwa nami David Nehemia.